Usiku ulikuwa mzito, kimya kama dunia imezima pumzi. Kijiji cha Mwanga kilikuwa kimejaa umasikini na watu waliishi kwa hofu. Lakini ndani ya giza hilo kulikuwa kijana mmoja, Karimu, umri wa miaka 24, aliyechoka kuwa maskini na zaidi kuchoka kuwa na mama yake akilia kila usiku kwa kukosa matibabu. Siku moja, akiwa amekaa kando kando ya mto, mzee asiyejulikana jina lake alimtokea. Mzee huyo alikuwa na macho mekundu kama makaa yaliyowashwa na sauti yake ilitoka kana kwamba ilipitia kwenye mashimo ya dunia. Unatafuta njia ya kubadilisha maisha yako, sivyo? Ikiwezekana leo leo. Mzee akatoa kitu kama mfupa uliochongwa maandishi ya ajabu. Kuna mlango, mlango wa tisa. Ukikanyaga kivuli chake utasikia mlio wa ngoma tatu, halafu dunia haitakuwa ile ile. Karimu alikataa mara ya kwanza, lakini baada ya mama yake kuzidi kuugua na maduka yote kumkataa mkopo, aliamua kufuata alama alizopewa. Usiku wa safari, mvua ilianza kunyesha bila radi, kama machozi ya anga. Karimu alienda kwenye pango la zamani lililokuwa limepigwa marufuku tangu mababu, pango la waliopotea. Alipoingia ndani, mwanga wa tochi yake ukawa dhaifu. Kivuli kikajikunja kwenye miamba, kisha alisikia dum dum, ngoma tatu zilizogonga bila mikono. Udongo chini ya miguu yake ukapasuka na kufunua ngazi zinazoanguka kuelekea mahali palipojaa upepo baridi kama kaburi. Karimu akashuka. Sehemu ya kiziwa cha mianguko kuzimu hakukuwa mahali pa moto kama vitabu vinavyoeleza. Huko kulikuwa baridi, kiwango cha kukata mifupa. Mara mwanga mwekundu ukawaka juu ya mawe na sauti nzito ikavuma, "Karibu mwana wa dunia, kwa nini umefika kwenye milango ya waliolaaniwa?" Karimu akatetemeka, lakini akasema, "Nataka utajiri, nataka nguvu ya kuinua familia yangu, nipeni chochote." Giza likacheka. Kile kicheko hakikuwa cha mtu mmoja, kilikuwa kama watu 100 waliofariki wanacheka kwa wakati mmoja. Kivuli kikamjengea daraja la damu mbele yake, na kwenye sehemu ya mwisho kukatokea kiumbe wenye miguu mitatu, macho mengi na sauti iliyotoka kwa pande zote za pango. Utapata utajiri, lakini lazima utoe kitu. Hakuna dhahabu bila kivuli, hakuna nguvu bila nafsi. Karimu akafunga macho. Nipe masharti. Masharti ya mlango wa tisa. Atarudi duniani akiwa tajiri, lakini hakutakiwi kumwamsha yeyote usiku baada ya saa 8. Du, hatafungua lango kwa mtu yeyote anapogongewa mara tatu. Siku atakayokiuka masharti hayo, aliyempa utajiri atakuja kuchukua alichokitoa. Kivuli kikamkaribia, kikampulizia pumzi baridi na dunia ikazima mbele yake. Asubuhi yake kijiji kilishtuka. Karimu alikuwa na gari jipya, nyumba mpya ilijengwa usiku kucha, na akaanza kusaidia watu bila kujua asili ya mali yake. Lakini usiku wa kwanza, wakati saa ikikaribia 3, mlango wake ukagongwa mara tatu. Dong dong. Karimu aliinama, moyo ukipasuka kwa hofu, akakumbuka masharti. Lakini sauti ya mama yake ikalia nje ya mlango, "Karimu, fungua mwanangu, ni baridi." Hakujua kama ni mama yake au kivuli kikijifanya sauti ya mama yake. Alipiga hatua ya kwenda kufungua, na hapo kivuli kikaanza kupita chini ya mlango, kikipanda juu kama moshi unaotafuta mwili. Season hii inaishia hapa. Episode inayofuata tutaingia siri ya mlango wa tisa. Nani alimwita usiku? Kwa nini? Na nini kilikuja kuchukua kile Karimu alitoa?